Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mbunge wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah sasa hivi yupo taabani. Kimani Ichung'wah ni baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakisupport serikali ya William Samoei Ruto kwa jema au libaya. Ni kiongozi ambaye hajakuwa akisimama na wananchi, kiongozi ambaye amekuwa akikataa kuungana na viongozi wengine kutoka kule Mlima Kenya ili wazungumze kitu kimoja. Ni kiongozi ambaye anaonekana kama msaliti. Na tunapoelekea pale mwaka wa 2027, baada ya kutengenezwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, wananchi wameanza kufanya mipango ili wawaondoe hawa wabunge ambao wamekataa kufanya kazi vile ambavyo inastahili. Na Kimani Ichung'wah ni mmoja ya viongozi ambao watazamaji wangu huenda wakaondolewa kabla ya mwaka wa 2027. Endapo mipango ya wananchi itafaulu, wapate zile signatures ambazo zinafaa ili kuwaondoa viongozi kama Kimani Ichung'wah, basi hatakuwa na lingine ila kuondoka na wananchi wachague kiongozi mwingine ambaye atakuja kufanya kazi ya oversight, kiongozi ambaye ataenda kutetea eneo bunge lake kule kwenye bunge la kitaifa, kiongozi ambaye ataenda kutetea wananchi, sio kiongozi ambaye ataenda kule na aanze kufanya kazi na serikali asahau ya kwamba wananchi ndio waliweza kumchagua. Kimani Ichung'wah, watazamaji wangu, amekuwa akikumbwa na changamoto sana tangia mwaka wa 2024 wakati Rigathi Gachagua alifanyiwa impeachment. Hapo ndio watu wa Mlima Kenya walijenga uhasama na huyu Kimani Ichung'wah, na mara mingi amekuwa akikuwa heckled, anafukuzwa, anazomewa na mambo kama haya. Watazamaji wangu, yamemfanya yeye asikuwe na mazoea ya kuelekea pale ground. Kama umekuwa ukiona hivi karibuni, watazamaji wangu, katika hizi empowerment program ambazo wanazifanya akiwa pamoja na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, hawajakuwa wakienda kule Mlima Kenya kwa sababu wanajua sasa hivi mambo kwa ground ni tofauti. Wananchi wamechoka na hawataki viongozi wasaliti kama huyu Kimani Ichung'wah ambaye siku zote amekuwa akishika tu microphone anaongelea mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mkabila, Rigathi Gachagua anafanya hii, Rigathi Gachagua anachochea wananchi. Na hivi majuzi kuna jambo fulani ambalo alilizungumza akiwa kule Kajiado, jambo ambalo alijawafurahisha wananchi kwa sababu yeye alianza kuingilia mambo ya kifamilia ya Rigathi Gachagua. Anaanza kusema eti ya kwamba Rigathi Gachagua amekaliwa na bibi yake. So unaona matamshi kama hayo, watazamaji wangu, ni matamshi ambayo hayafai kutoka kwa kiongozi kama Kimani Ichung'wah kuanza kuzungumzia familia ya mwanasiasa mwenzake, ili hali yeye Rigathi Gachagua hajawahi kusimama na kuanza kuingilia mambo ya kifamilia ya Kimani Ichung'wah ama kusema yeye na bibi yake wanaishi hivi na hivi. Sasa Kimani Ichung'wah amekuja too much na ni jambo ambalo aliwafurahishi wananchi. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumza kuhusiana na manifesto ambayo wanaendelea kuiandaa kwenye upande wa upinzani. Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikimuuliza Rigathi Gachagua, wewe uko na manifesto gani kwa wananchi? Uko na ajenda gani kwa wananchi? Kwani ajenda tu ni Ruto must go, kila ukiamka tu ni one term. Lakini kitu kimoja wanastahili kujua ya kwamba wananchi sasa hivi wamechoka. Hata kama hawana manifesto, wakiingia hapo watatafuta manifesto. Lakini manifesto ya kwanza ni mambo ambayo yanawafinyilia na kuwanyanyasa wananchi, mambo ya kuteremsha gharama ya maisha, kukomesha extrajudicial killings, kukomesha abductions, kukomesha police brutality. Mambo kama hayo ndio yanastahili kupewa kipaumbele, na Rigathi Gachagua ameyafafanua zaidi. Hebu msikize Rigathi Gachagua, watazamaji wangu. Lakini kwanza ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe ndiposa ukuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa hizi habari zetu ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wewe bibi yako ni hapo tu amekukalia kitako, umekaliwa hata huwezi pumua, hata huwezi ongea kama bibi hajaongea. Si unaonanga hiyo mtu akienda lazima bibi aongee kwanza ili apewe ruhusa ya kuongea. Sasa wewe mwanaume umekaliwa na bibi, utakuja kuambia wanaume wengine nini? Tunaambia one time, one time, kwenda ambia bibi yako. Aende asiende? Siende akaambia one time bibi yake. Hata kwake atakaa one time, sababu akizubaa bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine, yeye ni bwana ya one time, bibi ako na mwanaume mwingine bishop. Najua mabishop wako hapa Pule, si bishop wewe Pule, unajua iko mabishop wengine wakora, si wako wengine eh? Hatunajiita hapa pastor, pastor wa nani? Tunakujua kwa sura na tunajua vitendo ya usiku na ya mchana.
Finally, because nimeona akiwa pale kanisani ameongea, wacha nimjibu. Nimjibu simjibu? William Ruto, I have seen when you are in Machakos, you have said that the opposition have no policy, have no sera, and you need to know how they will improve on your policies and your programs. Mr. President, it is not possible to improve most of your programs. Your biggest program is lying. We obviously cannot improve on it. We want to bring a new government to put an end to lying. Mr. President, your legacy is abduction. How can we improve on abduction? We shall bring an end to abductions. Mr. President, your other big legacy is killing young children. How can you challenge us to improve on killing young children? We shall stop it and never allow it. William Ruto, you have done so well in corruption. How can you challenge us to improve on corruption? We can't, of course. We must bring an end to corruption in our country. William Ruto, you have done so well in destruction of institutions of oversight. You have captured parliament. You have captured all institutions of oversight. How can you ask us to improve on destroying institutions? We will restore institutions so that they can provide oversight. Parliament will be independent. Judiciary will be independent. All other organizations of oversight will be enhanced and funded. Of course, it is mannerless for you to ask us to improve on raiding the payslip.
Na mtazamaji, hatimaye ni afueni kwa wananchi, kwa sababu sasa hivi wanaweza kuachana na maandamano na kudeal na hawa viongozi kupitia kwa IEBC. Unajua watazamaji wangu, kama hii tume huru ya uchaguzi na mipaka ingetengenezwa kitambo, hata hatungeona vijana wa Gen Z wakiingia kwenye maandamano kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia hivi karibuni. Wangedeal na viongozi ambao hawataki kuwatetea, viongozi ambao wamenyamaza wakati vijana wanauawa, wanateswa, wanakufia police station, wengine wanapigwa risasi, ilhali unaona wabunge wao wamekimya. Ni kwa sababu wao wanafanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu wanafaidika. Kwa mfano hawa wabunge wa ODM, watazamaji wangu, sasa hivi wao hakuna chochote ambacho wanakizungumzia, hawakosoi serikali ya William Samoei Ruto kama vile ambavyo walikuwa wanaikosoa hapo awali, na hiyo ni kwa sababu wako ndani ya serikali ya William Samoei Ruto kupitia kwa the broad based government. Sio hawa wa ODM peke yake, wabunge wa UDA ambao walichaguliwa na wananchi wamekuwa kimya. Yaani, na baada ya miaka 5 watakimbilia tena wale wananchi waanze kuwaomba kura. Wananchi sasa wamesema enough is enough, lazima tudili na nyinyi kabla ya mwaka wa 2027. Na sio maajabu kuona watazamaji wangu, kuna wabunge ambao hawatorudi tena, hata achana na kurudi, kufika mwaka wa 2027 hawatofika. Endapo ile mipango ambayo imeanza kufanywa na wananchi ya kuwa recall, kutafuta saini za kuwaondoa hawa wabunge, kuna wabunge watakuwa one term, hakuna kuchaguliwa muula mwingine. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.